Ateba ni pendekezo la kocha Fadlu ama yeye tu amependekeza kulingana na ripoti yake kwamba anahitaji mshambuliaji wa aina ya Ateba, manake mmeachana na Freddy Michael Cobran.
Tulipokuwa kambini pale Misri, mwalimu hakuridhishwa na kiwango cha Freddy Michael Funga Funga.
No.
Alikuwa chini mno. Kwa hiyo ilikuwa kila baada ya mazoezi mwalimu lazima akae na Funga Funga kwa zaidi ya dakika 20 kuzungumza naye, kumwambia ni kwa namna gani yeye ndio anayemtegemea.
Okay.
Na kumbuka Fred ndo alikuwa mshambuliaji tegemezi wakati tunaanza msimu huu. Tayari amemaliza ligi na takwimu nzuri, lakini kama haitoshi yeye ndo alikuwa mchezaji kiongozi.
No.
Unajua wachezaji wote tuliosajili msimu huu godfather wao alikuwa ni Freddy Michael.
Oh.
Freddy Michael ndo kila anayekuja anakabidhiwa bane, kamata huyu ahua, utamuonesha 1 2 3, kwa sababu anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza. Kwa hiyo ndo alikuwa kiongozi wao. Mnapoenda kuzungumza na wachezaji mnazungumza Kiingereza, Freddy Michael Freddy anawatafsiria kwa Kifaransa. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji tegemeo mno ndani ya Simba msimu huu. Sasa kwenda uwanjani kila baada ya training mwalimu anasema sijaridhika na wewe, anakaa naye kikao, anazungumza naye, anamweleza madhaifu yake. Tumeenda pre-season yote na mwalimu akatoa alert kwa viongozi ya kwamba sijaridhika na kiwango cha mshambuliaji Freddy Michael, lakini naendelea kuboresha kiwango chake.
No.
Wakati huo una Mukwala, una Valentino Mashaka Mashaka. Mukwala na Valentino Mashaka Mashaka, mwalimu hakuwa anawategemea moja kwa moja. Silaha yake ya kwanza ilikuwa ni Funga Funga.
Yeah.
Kwa hiyo kama Funga Funga angeperform better, mwalimu asingekuwa na wasiwasi. Tukamaliza, tukaja kwenye michuano ya ngao ya jamii. Dakika ya mwisho mwalimu akasema huyu ni kiwango chake kimeshindwa kuongezeka, nitafutieni mshambuliaji mwingine. Kuingia sokoni, na uzuri mwalimu ana watu wake wa tathmini na nini na nini, ndiko tukaangukia mikononi mwa Ateba, tukapeleka hela tukamchukua Leon. Lakini kabla hapo tukambane sokoni, kapatikana Leonel Ateba, akamwangalia na yeye mwenyewe akasema anatosha, aje Simba Sports.
Na huyu anatoka Cameroon.
Cameroon ya.
Hakukuwa na mawasiliano wakati huu na ndugu yenu Samuel Eto'o?
Ai, to ile ya Onana ile imetufanya tufikirie upya ushauri wake.
Imewaondolea imani.
Lakini Ateba nadhani mnatakiwa muwe na matumaini naye kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye amecombine majina ya magoti wawili.
Ahmed bwana.
Maana yake kuna Lionel na Cristiano pale.
Na mtu hawezi kuita Lionel Cristiano alafu akawa falafala. Ile mali ipo.
Sasa kwa nini mkwenda kwa Eto'o?
Umejibu vizuri sana swali langu. Juma hayo, karibu.
Ahmed, nilitaka tu kuuliza kwamba inawezekana dirisha hili la usajili ambao umemalizika, Simba mmekuwa na kesi nyingi sana za usajili wa wachezaji.
Yeah.
Shida ni nini kwa Simba? Tumeona mshamtambulisha mpaka mchezaji kwa klabu kubwa kama Simba, lakini yule mchezaji sasa hivi anacheza timu nyingine.
Hebu taja kesi zote kwanza.
Lameck Lawi, Awesu Awesu.
Lawi, Awesu Awesu,
Ni sasa huyo Kagoma.
Kagoma.
Kagoma na hata Valentino naye swala lake lilikuwepo mashaka, ndio.
Kagoma, Valentino Mashaka Mashaka. Hapa kesi ambayo unaweza kusema kweli kulikuwa kuna sintofahamu ni kwa Awesu Awesu. Yes. Na tukaliresolve likaisha.
Yeah.
Valentino Mashaka Mashaka watu wake walikuwa hawajui kanuni zinasemaje. Kanuni iko very clear kwamba huyu ni mchezaji wangu, lakini timu yangu ikishuka daraja mkataba unakuwa automatic ume collapse, umevunjika.
Automatically ume collapse.
Kwa hiyo baada ya Geita Gold kushuka daraja, automatic Valentino anakuwa ni free.
Wachezaji wanakuwa free, yeah.
Mnaweza mkazungumza naye upya hapo kwa ajili ya kumpa mkataba mwingine. Kwa hiyo hapo hakukuwa na kesi, ilikuwa ni swala la uelewa. Kuja kwa Lameck Lawi. Hapa Lameck Lawi, siasa nyingi zimeingia, na niseme tu ya kwamba sisi kama Simba Sports Club tumetimiza haki, wajibu na kanuni zote za usajili wa mchezaji. Wenye mchezaji waliamua kufanya walichotaka kufanya wao. Yes, lakini kama Simba hatukuwa na changamoto ya usajili.
Na hapo kwa Lawi anacheza sasa.
Anacheza.
Aha. Na mlikuwa na kesi.
Sijapewa majibu ya moja kwa moja kwenye idara yangu, Lakini nafikiri ni swala ambalo tayari tumeshalimaliza. Sijapewa majibu, lakini kwa Lawi kucheza tafsiri yake ni kwamba
Mmeamua kusaidia mpira na kusaidia kijana aendelee acheze.
yes, kwa sababu sisi tuna haki na tukiamua kusimamisha shilingi ili jambo lingefika mbali, lakini kwa maslahi ya nani? Alafu Lawi bado ni kijana mdogo, miaka 10 na ngapi, 18, 19.
Afu ukizingatia mzigo Coast walirudisha ile 205.
Coast wamerudisha hela yote milioni 205, alafu hela ya Lawi wenyewe milioni 100 iliyoingia nayo ikarudi, sijui umeelewa.
Wametema bungo.
Sasa mnaendelea kuvutana ya nini tena? Nyinyi mmechagua kubaki na mchezaji wenu, basi bakini naye. Sisi tumeamua kubaki na hela yetu. Kwa hiyo naamini sijapewa maelekezo ya moja kwa moja, lakini kama anacheza Coast maana yake amepewa leseni na Simba maana yake wameridhia, kijana tumwache afanye kazi.
Simba hivi sasa
Baada acha
Ngoja amalize.
okay.
malizie tu ndio.
Tuje kwa Kagoma.
Okay.
Hapa sisi hatuna kesi yeyote. Yaani kama kuna kesi basi Simba Sports Club watiusu. Ila tu tunaamua kuibeba kwa sababu mwanao akiwa na kesi maana yake mzazi lazima uhusike moja kwa moja.
Yeah.
Simple mathematics. Sisi tumekwenda dukani, tumenunua nguo, muuzaji katupa hiyo nguo na risiti.
Yeah.
Wakati nimeanza kuivaa anaibuka kamanda Jeff Flair anasema ile nguo nilinunua mimi, vua nguo yangu. Umeelewa eh? Mimi namwambia Jeff, nenda
Mwenye
Alino.
kwa mwenye duka Paul Mkai.
duka kwa Paul Mkai.
Mimi sihusiki, nimeshalipa. Ndio scenario ya Yusuf Kagoma.
Yeah. Okay.
Sisi tumebisha hodi Fountain Gate.
Yeah.
Bana Kagoma yupo anapatikana. Shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, tukatoa wa. Wakatuambia zungumze naye kijana. Kagoma, unataka shilingi ngapi? Nataka shilingi kadhaa. Hii hapo.
Yeah.
Njoo saini mkataba. Wa. Singida, nani sijui wale Fountain Gate. Sisi tumeshamalizana na Kagoma. Tunaomba barua ya uthibitisho kwa maana ya release letter. Wakatupa. Tukachukua barua, tukaenda zetu mamlaka Karume pale TFF. Kagoma tumemnunua, ushahidi ni huu hapa. Lazima TFF wajiridhishe kutoka Fountain Gate.
Fountain.
Bana, mmeuza au mmetapeliwa? Mjini kugumu. Wakasema tumeuza. Basi tukapewa kitu kinachoitwa leseni. Tafsiri yake ni kwamba sisi tumefuata.
Ahmed, hapo kwa Kagoma wewe siku zote unasema kwamba milioni 30 ilikuwa ni dhuluma. Lakini nasikia Kagoma nyewe mmenunua kwa 70. Una imani anachokitoa ni sawa sawa na 70?
Tutamuongezea Kagoma.
Ah, hapo sawa. Kwa hiyo ndogo kwa hiyo.
Boli lile kaka kwa milioni 70 ni hela ndogo mno.
Ah, sawa.
Atapata nyingi zaidi Yusuf Kagoma.
Kwenye biashara sikuna bargain lakini
Asa wale walikuwa na mtapeli kaka. Na Fountain Gate wahuni kaka.
Eh?
Lakini Ahmed
Wamepewa hela Kagoma wakauza Ndambwile. Football ya nchi maridadi sana.
Ukiwa mimi nikiwa namalizia tu kwenye hilo eneo la usajili.
Na sisi tuseme kitu kimoja
Ndio. Ndio.
Eh.
kabla huja.
Sawa.
Kesi ya Yusuf Kagoma inahama kwa Kagoma, inahamia kwetu Simba Sports Club. Tutaibeba kinaga ubaga. Kwanza wasimwathiri kisaikolojia, kukaa wanamzungumza zungumzia mchezaji wetu. Kwa hiyo tutahangaika nao kadri tunavyoweza, lakini chochote watakachothubutu kufanya kwa Kagoma, sisi tutahangaika nao tunavyoweza, iwe jua, iwe mchana, iwe msituni, iwe barabarani, iwe mchana kweupe, kuhakikisha kwamba Kagoma ana stay safe na anacheza mpira wake. Hatutamwacha Kagoma hata kidogo kwenye hii vita. Tutakula nao sahani moja mpaka tamati, na Kagoma atacheza Simba kwa miaka yake yote mpaka atakapoamua kustaafu.
Jemedari, umenielewa sasa eh? Nilikuwa nakwambia chini pale.
Bwana, mbona kama hii kwamba umeichukua kesi, mbona?
Na.
Hii tumechukua hii.
Ha?
Tumechukua. Mwambie Kagoma wewe kaa pembeni.
Haya.
Kwa sababu Kagoma wale hawawezi. Si wako wengi.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Kwa lazima tulibebe hili jambo. Hii nakwambia damu ya mpira itamwagika.
Na
Ya mpira.
ukiachana na msingi wa Wa haki ambayo umezungumzia kwenye hizo scenario zote za wachezaji mliowasajili, inaonekana nyinyi hamkuwa na changamoto yoyote, mlifanya sehemu yenu. Lakini katika taswira ya kawaida watu walikuwa tunajiuliza kwamba kwa nini iwe pia klabu moja mashauri yanaenda zaidi pale TFF. Je, kwa usajili ambao umefanyika kwenye dirisha hili na haya yaliyotokea, Simba mmejifunza nini hasa kwenye usajili na somo gani mnataka mnaambia, na wewe kupitia msemaji wa club unaambia club zingine, lakini pia wana Simba wanaosikiliza baada ya hizi sekeseke za usajili na yaliyotokea?
Unajua bahati mbaya zaidi Juma Ayo, masekeseke yote yametoka kutoka external.
Yeah.
Yaani watu ndio wanatuletea hayo masekeseke. Kwa mfano, sisi tumezungumza na Coast, tuuzieni Lawi. Tangu mwezi wa tatu huko. Tuuzieni Lawi, sawa, kiasi kadhaa. Sawa, tutawapa. Na mchezaji mwenyewe kiasi kadhaa. Muda umefika, tukawapa. Baadaye wanakuja kusema, muda umepita kuuza. Sasa ukiangalia hiyo shida imekuja kutoka wapi? Kutoka nje, sio kutoka ndani ya Simba. Kwa hiyo nikwambia tumejifunza kitu, nitakudanganya kwa sababu hiyo shida sisi tumeletewa kutoka nje. Kesi ya Kagoma sisi tumefuata, nimekuelezea hapo mchakato wote namna ambavyo umekuwa.
Umeeleze.
Kuna shida yoyote ya Simba Sports hapo?
Mm.
Hakuna. Shida imekuja kutoka nje. Kwa hiyo mimi nafikiri vilabu vingine vinapaswa kuimprove zaidi maeneo yao ya kufahamu kanuni, maeneo yao namna ya kudili na wachezaji ili kuepusha sintofahamu.
Yeah.
Na kila siku nasema kama Simba tuna changamoto ya usajili.
Mm.
Umesikia wapi changamoto ya Jean Charles Ahoua?
Hapana.
Umesikia changamoto ya Dibra Fernandes Mavambo?
Hapana.
Joshua Mutale je?
Hapana.
Umesikia shida yote kwa Spider-Man Musa Kamara?
Hapana.
Sasa kwa nini iwe kwa wachezaji wa hapa ndani tu?
Mm.
Sasa na hiyo inaleta mbaya kwamba inaleta mbaya kwamba pengine nadharau wachezaji wa ndani, ndio maana yametokea hayo.
Mnafanya hivyo. Yeah.
Lakini kuna wakati sisi tumesajili top players kutoka Azam FC wanne kwa mpigo.
Mm.
Ulisikia kuna kelele yote kaka?
Hapana.
Tumechukua John Bocco, tumechukua Aishi Manula, tukachukua Shomari Kapombe,
Shomari Salum na Erasto Nyoni.
Mm.
tukachukua na Erasto Nyoni, tukachukua na Jemedari Saidi. Ulisikia kuna shida yoyote kaka?
Ahmed kachanganyikiwa ni.
Kama kuna kitu kingeleta tabu kwenye swala la usajili kaka, tumeshusha ngome nzima ya, na tangia hapo Azam haijawahi kukaa sawa tena.
Okay.
Bana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.